Mufasa the Boxer, NdondiNaOdi ndani ya Odi TV. Stay strong.
Welcome back. This is Odi TV. Tunasema NdondiNaOdi, tunakuja mtaa yako. Mavijana kaeni rada maze kutoka block na boka. Yaani watu wanatoka boka, watu wanatoka block na boka ndani ya Odi TV. Mambo vipi Mufasa champe?
Niko fiti sana.
Umerecover kwanza?
Ai, kurecover hata sijaumia bado.
Wacha bana.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Eh?
The king is back.
The king is back. We kama king mazee. Hebu tuambie kwanza fight yako ilikuwaje Vurugu One pale?
Vurugu One, kwanza I'd like to appreciate OdiBets. Niliona NdondiNaOdi hata mimi nikafurahia sana, nikajua this thing is big, yani na wasi itafika mbali. Fight yangu ilikuwa fiti. Sebaa was a good opponent, ni venye hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Ukikuja mbele ya Mufasa we jua ni mbaya.
Mufasa ulimkimbiza mbio mbio mazee ukamaliza shughuli mapema. Ilikuwa rehearsal ama nini?
Nilikuwa na prepare juu niko na game ingine. Alikuwa anasema uoga shilingi ngapi na naona alinunua na wholesale.
Mi naweza sema huyu jamaa ameniuzia uoga for 2 months sasa hivi. Unasikia uoga? Ningekuwa nanunua uoga ningechukua wholesale. Eh? Mi swali yangu tu ilikuwa moja, oti. Uoga shingapi? Uoga shingapi?
But alijaribu, according to me, alijaribu. Nilikuwa napanga nimalize maybe round 2, round 3, but it seems like punches zilikuwa more heavy than I expected kwake.
Kwake.
Yeah.
Pale mtandao watu wamekupraise sana. Vile vile kuna jamaa fulani wanaongea wanasema huyo Mufasa hayuko sawa, wakinipea namfanyia ile kitu. Si kama hii kelele umesikia?
Nimeisikia, nimeisikia. Huyu jamaa juzi hata alikataa kufight na bado ananitaja. Mimi siko kwa level yake. I'm in a different level. Level yangu ni international. So hizi zenye tunafanya fanya hapa hizi ni ma warm up tukingoja kwenda kuchukua ma WBC huko mbele kabisa.
Huko nje. So huyo kijana ako mtaa mazee, ukimwambia hivyo atasikia vipi? Kwa sababu umesema yeye ni local, yeye ni wa mtaa, acheze mtaa huko.
Akuwe humble enough ku accept that Mufasa kwanza ako Mufasa anapiga.
Level nyingine.
Mi nikiingia hapo nimeweka everything aside. Nguvu yangu yote naiweka kwa sura yako. So be wise na decision yenye unataka kuchagua kama unataka kuingia na mimi, that is. Yeah.
Asianze career na wewe.
Ah, usiache career, utawacha.
Ati atawacha career.
Atawacha career na NdondiNaOdi imeingia. Asiwache mapema hivyo. Yeah.
Vile vile Mufasa, you know, you've tried to keep it professional. Na every time mavijana wana look up to wewe. Tuongelee NdondiNaOdi. Inaanza jani kuingia mtaa. Mavijana wengi wanakusumbua wanakuambia Mufasa, I wanna be like you mazee. Nishike mkono pia mimi nikuwe boxer bondia.
Itakuwa ni poa sana. Kenya mi hufanya through my platforms ni to encourage other men, young boxers wenye wanakuja, najaribu kuwaonesha that cause mimi sionangi kama ati I was mi sikuanza boxing ati nikiwa mtoi. Mi nilikam nikaipick mahali na nikasema hii njia ndaikanyaga hadi I make it. Na ndio hii nimeanza kuona fruits zinaanza kukam pole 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 pole, but through hard work. So I'm trying to show people that it doesn't have to be boxing, but whatever you do in life, whatever you're struggling with, whatever you're doing, you can be, my message is very simple, is that you can be much more. Unaweza kuwa much more than what you think you are. Unaweza kuwa kitu kubwa sana.
Yeah.
That's what I'm preaching on my social media.
That's very positive now. Talking about Vurugu One, pressure imekuwa pale online. Uliona boxing imekuja to another level. The hype is there, the energy is there. Fans wamekam ground. Hata wewe nadhani ulikuwa surprised kuona Kenyans standing up for the biggest night. Now talking about Vurugu One, uliona Majembe na Mbavu wakisukumana pale round 4, mambo ikaenda ikwenda sawa. Kwako ulifurahishwa na nini?
Nilifurahishwa kwanza, first of all, big up Mbavu. I wasn't expecting Mbavu kucheza venye alicheza.
Afike round 4 sema.
Ah, mimi nilidhani round 1 ashamaliza, but turns out ali put in the work. I think hiyo gari mlitoa ilimmotivate. Hiyo nayo ilimpea motisha akasema lazima akaze. But at the end of the day Majembe was the better man. But wamefanya kazi poa sana kwa boxing. Both of those guys wameinua boxing vizuri. Jina ya boxing imegrow, at least tumeona other boxers through them na imetusaidia wote generally as a sport. Hivyo ndo naweza sema.
Generally as a sport, kuna watu wanasema tunataka rematch. Kuna watu wanasema oh, ilikuwa match fixing. Oh, alipigwa huko chini. That's very unprofessional. Mafans tuambie nini?
Boxing iko na rules. If you look at yes, aliumia tukatai, But if haezi endelea, then we look at the guy who scored more punches. Na hatuwezi sema hiyo punch ilikuwa intentional because it was just one punch. Ingekuwa punch kama Majembe angerudia kumpiga hapo, maybe apewe warning na referee, then angekuwa disqualified, meweka mawe achukue, but it was an accident. So kama ni accident na haizi endelea, then we give the one mwenye ako na more points, anaichukua hapo. So Majembe won it, tunaweza sema fair and square. Ni venye tu accident kidogo ilifanyika, but he was more active and alikuwa ana control game.
Do you think we deserve another rematch? Vurugu 2 may be loading.
Vurugu 2 might be interesting. Might be interesting. Madimanga atapata more time, ashajua kenye anafaa kuwork on, so it might be very interesting.
Now finally, towards you, is there something coming up for you, your next fight?
Yeah, ndakuwa pale Kalakoda on May 1st. I'll do what I do best, na hiyo ni kuwakilisha. Raise the Kenyan flag, the Kenyan standard of boxing juu. Make sure mmekuja hapo, takuwa Kalakoda pale Mass House. Come and see fireworks, majamaa.
Lini?
May 1st.
May 1st. Remember, it's going down pale Mass House May 1st, Kalakoda. Is Mufasa anapigana na nani pale?
Napigana na jamaa fulani anaitwa Owenge, and my message to Owenge is this. Owenge, I'm very sorry that I have to use your face to show people that I know boxing and I love boxing. So take care of yourself, my brother.
Unauza uoga.
Ah, mi sijaiuza uoga, niliambia Sebaa the same thing na mkakuja mkaona. I'm telling Owenge the same thing na mtakuja mtaona.
Thank you so much, Mufasa, big time. Wish you all the best.